Na nchini Uingereza, baada ya shambulio lililoangamiza maisha ya mbunge wa chama cha upinzani cha Leba, Jo Cox, katika eneo la kaskazini mwa Uingereza, Birstall, habari zaidi zimeanza kujitokeza kuhusu mtuhumiwa. Kwa mujibu wa nduguye wa kiume, bwana huyo mwenye umri wa miaka 52 anatibiwa ugonjwa wa akili. Kituo kinachopinga ubaguzi Southern Poverty Law chenye makao yake nchini Marekani kimesema kwa upande wake mtuhumiwa huyo amekuwa akiliunga mkono kwa miaka kadhaa kundi la Wanazi mamboleo National Alliance na kuchangia mamia ya dola katika kundi hilo. Chanzo cha shambulio hilo bado hakijajulikana. Kwa mujibu wa vyombo vya habari, mtuhumiwa huyo alimpiga risasi na kumchoma kisu mbunge huyo Jo Cox mwenye umri wa miaka 41 anayepigania Uingereza kuendelea kuwa mwanachama wa Umoja wa Ulaya EU. Kutokana na shambulio hilo, pande zote mbili, wapinzani na wanaomuunga mkono kuwepo Uingereza katika Umoja wa Ulaya, wameamua kusitisha kwa muda kampeni za kura ya maoni hapo Juni 23.